بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sintasa chimo katika darsi yitu ya Kitabu Tauhid. Lelo shtakhtala باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. الباب يعني معناه اسم مختص لجملة من العلم، يعني takuwa ni chintu ya khasa karka jumla, yani majmua min alilm, wahadwa bab. Yani isa babu hii, yani تندرج تحته فصول ومسائل. Iyo hadwa bab karka ilmu ya sharia. Isa lelo shtakhkodela fadlu ya tauhid. Fadl maanaye mara huya maana ya wajibu, mara huya hata maana ya sunna. Na alkhairia nao ni jisiyo, alkhairi huya maana ya wajibu na huya maana ya sunna. Kama hadithi Abdullah ibn Umar matahado, صلاة الفذ تفضل من صلاة الفرد ب27 درجة، يعني صلاة الجماعة تفضل من صلاة الفذ 27 درجة. Hiyo maana wajibu, fadli ya salatu ya jamaa. هنا فضل التوحيد يعني ni wajibu. Walkhairia nanko huwa yakunu wajiban أحيانا. Mujitu hadi subhanahu wa ta'ala, يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم. Yani hii maana nakuonyeshani kuwa ni wajibu. فضل التوحيد تشمل يعني أنواع ثلاثة من التوحيد، يعني tauhidi ntatuze, وما يكفر من الذنوب، يعني وذكر إيه؟ وذكر ما يكفر من الذنوب. Yani maana inakhonyezani kakuwa tauhidi muntu ni muwahidi, kakuwa dhambize zonte hughafiriliwa. Yani muhimu ya tauhidi nakhonyeza tena, جميع الذنوب تكفر التوحيد. Yani maana iyo hasana ya tauhidi hupisha dhambi za zonte. Yani dhambi za maasia zonte hupisho ni hasanati moya ya tauhidi tu, maanaye تحرق كل المعاصي, maanaye ni jisiyo yani وما يكفر من الذنوب. Kanuma kena kwa hadha, وقول الله تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. الذين آمنوا، الإيمان بمعنى التصديق، أي المستلزم القبول والإذعان، yani kuwawe na kamina iyo imani, maana ni muntu kamina na kabula amali iyo na kuhogansatila jawabu za Mujitu subhanahu wa ta'ala khufaramilo. Iyo maana الإيمان بمعنى يجب الإيمان به إخلاص العبادة لله، maana kuwa ibada yo ni khalisi, yani kwa ni za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Iyo maana imani. الإيمان معناه القبول، بمعنى الإيمان إخلاص العبادة لله سبحانه وتعالى. الذين آمنوا ولم يلبسوا، أي kudanganya. اللبس معنى الخلط, kuwawe ntu kudanganya, yani na ayi chintu chingine, kakuwa imani ni إخلاص العبادة لله فقط, yani kuwawe mfanyize ibada iyo khalisi nda Mujitu bas, niyo ndio imani. ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. الظلم الأصل بمعنى النقص، الظلم معناه بمعنى النقص، lakini hapa maksudi ya dhulmu ina الشرك بالله جل وعلا، يعني جعل مقابل الإيمان، yani iyo imani ilekeleno mukabiliye ni dhulm. جاء في صحيح البخاري, Mujitu matai nishkizizo aya hii, قالوا، قال الله سبحانه وتعالى الظلم، yani matai ishkizizo aya hii, هذه الآية، قالوا أينا لا يظلم نفسه؟ Masahaba wamsualite Mtume sallallahu alaihi wasallam, uko muntu hakadiri kudhuluma nafsiye? Kanumake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ليس ذاك, suo iyo dhulmu yani kinu ijeneno ongoni. الظلم هنا معنى الشرك بالله، لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Mujitu hadilo. Wa Mujitu hadi aya ingine, والكافرون هم الظالمون. Makafiri ndiwo wadhalimu ya hakika, ndiwo kasana hada iyo dhulmu maanaye kumpa muntu chintu suwa hakiye kumpaye, yani muntu hastahiqi ibada kenda kumabudila. Iyo ndio maana dhulm. Yani umujitu khunzilo khupelo kulli chintu tambia khufanyizo mtanawe kanumake we kenda kumabudila muntu mingine shokuwaye, iyo ndio dhulmu ya hakika kakhsani hada. Iyo muntu hastahiqu ibada tumabudila, abudile muntu mingine hastahiqi ibada. Iyo ndio tena nakuonyesha kuwa inna shirka la dhulmun adhim, na Mujitu hadi walkafiruna humu dhalimun. الظلم يعني في اللغة chadi النقص. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا، أي لم تنقص منه شيئا. أما شرعا نقص كل ذي حق حقه، كل kumpunguza kullu muntu nayo haki kachiza kumpa hakiye. Tambe iyo ndio الظلم. إما ترك واجب يعني أو فعل محرم, kuwawe lasile jawabu za wajibu Mujitu subhanahu wa ta'ala kufanya wajibu ambo kufanya chintu cha haramu, iyo hadwa ndio dhulmu, iyo ndio dhulmu. Lamna ya pili dhulmu al-abdu nafsahu, mtana kudhulma nafsi. Wa a'dhamuhu, iyo nkulu iyo dhulmu, ashirku billahi jalla wa ala, kama qala subhanahu wa ta'ala walkafiruna humu dhalimun. Lamna ya tatu iyo dhulmu, dhulmu almaasi wadhunub, muntu kufanya masia nyingi na dhambi, kudhulma nafsiye, iyo nao ni dhulmu. Tambile lamna ya ne dhulmu alabdu ghairahu, kumdhulma muntu mingine. Jisaye tena kumdhulma muntu mingine? Kumdhulma muntu mingine wajabu ntatu jisa Mtume hadilo sallallahu alaihi wasallam fi hajjati alwadaa, mataye hadilo inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Iyo dhulmu za mtana humdhulmu muntu mingine ni jabu hizo ntatu tu, imma kuwawe inna dima'akum, kenda kumubla ambo hata kumpiga mathalan, iyo ni dhulmu. Wa amwalakum, yani kumdhulma kenda kumbula maliye, ambo kudaa chintu suwo yako kuhadandaka mathalan, kenda muntu nayontiko hadantii ndaka nawo suwo yako, ambo chintu wajibu uliko na kuwila deni hadentu na kumbila badeni. Tambile yani iyo ndio dhulmu al-abdu bilmal, imma kudaa chintu suwo yako wa imma chintu imukako shingoni kuhada tunakumbila deni. Wa a'radukum, na irdhiye, kenda kumkola irdhiye, ghiba, namima, kumbiga, kumtanda, hizo zote ni irdhi. Tambie hizo zote ni irdhi, haijuzi tena muntu kwaye na mdhulma yani muntu mwingine jawabu hizo zote, hiyo dhulmu nafs. Isa tena anwa'i dhulm, ay imanuhum ay ibadatuhum, yani kuwawe na kuabudila awantu iyo. Wama kana Mujitu hadi wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Mujitu subhanahu wa ta'ala yani habashi muntu imani yani. Ulaika Mujitu hadi lahumul amnu wa humul muhtadun, ay fi dunya lahum amn wa hum muhtaduna fil akhirah, yani ilman wa amalan. Hadhihi yani nakunyezani tena Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wal jannatu haqqun wan naru haqqun adkhalahu Allahu al-jannata ala ma kana min al-amal. Akhraja. Isa hadithi Ubada ibn Samit, man shahida ay aqarra biqalbihi natiqan bilisanihi. Man shahida yani muntu yani takuhado ashhadu an la ilaha illa Allah, yaqirilo ka qalbini kake na kunakhtemuko kalimile. Man shahida an la ilaha, ay la yani ilaha, la ma'buda bihaqqin illa Allah au la ma'buda haqqun illa Allah, yani maabudili Mujitu muntu mwingine waabuduloa isa wako Mujitu mwingine waabuduloa, lakini hal bihaq, suwa ka haki, ni kadhulmu na kuabuduloa muntu abuduloa kwa wantu abudila shaka, wako wantu abudila ijiwe, wako wantu abudila ngombe, wako wantu abudila mpana, zote hizo ni ibadat. Tambie idhan la budda min ilmin, yani la ilaha illa Allah, la budda ka ilmu, kwawe na ilmu ye maana ye, wa yaqinun, na kwa yaqini kako qalbini, waltizamu bilmaana, Kulazimisha nafsiyo iyo maana ya la ilaha illa Allah, ay illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun. An la ilaha almabudu hubban wa ta'dhiman, nawe na mpendo na mkuzo Mujitu subhanahu wa ta'ala matawe na maabudilo. Kasani hada Ibn al-Qayyim hadile: wa ibadatu rrahmani ghayatu hubbihi ma'a dhulli abidihi huma khutbani. Idhan muntu chiwaye na maabudila Mujitu subhanahu wa ta'ala naye na mpendo na naye na mkuzo na mtaadhimisho. Ay la ma'buda, la ilaha, ay la ma'buda bihaqqin illa Allah subhanahu wa ta'ala. Iyo jari wa majrur bihaqqin illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hade tena man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu, iyo tawkidi liithbati al-uluhiyya lillahi subhanahu wa ta'ala. Tawkidi liithbati al-uluhiyya, ay la ilaha tawkidi, yani la ilaha illa Allah tawkidi wahdahu, wahdahu la yushrik bihi, la sharika lahu. Iyo tawkidun linnafi, tawkidu linnafi, ay la ilaha tawkidi nafyi, yani la sharika lahu. Wa anna Muhammadan, ay Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib, Rasulullah, ay ni mtume wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume witu sallallahu alaihi wasallam ni mtume Mujitu mtumilo. Mujitu hade ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Angala isa anga aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa Mujitu, na nkota kuhada wa khatamal mursalin. Almafrudh kuhadoa katika aya wa khatamal mursalin, lakini hade wa khataman nabiyyin. Kaksani hada hata siye baadi ya mtume kuya muntu kuhada Mtume Muhammad ni khatamal mursalin, nami ni khataman nabiyyin. Mujitu funzile apo yonte mlango iyo funzile. Ambila ndiye Mtume Muhammad, yani Rasulullah, ndiye mtume Mujitu subhanahu wa ta'ala mtumilo, wa khatamal mursalin, wa khataman nabiyyin, na mitume awatumila nabii ndiye khatima yao. Isa tena mitume wadhukurila katika Qur'ani ni takriban ni 25 mitume. Walihadha muntu hadile shairi: hatmun ala kulli dhi ta'rifi ma'rifatun bil anbiya'i ala tafsili qad dhukiru min ba'di hujjatuna minhu thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Hudun, Salihun, Shu'aibun wa kadha Dhul Kifli, Adamu bil Mukhtari qad khutimu. Awo ndio 25. Yani min ba'di hujjatuna, yani tilka hujjatuna atayna Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajati man nasha'u inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadayna wa Nuhan hadayna min qablu wa min dhurriyyati Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullun min as-salihin wa Ismaila wa Alyasa wa Yunusa wa Lutan wa kullan faddalna ala al-alamin. Kanumake tena au wengine saba waselo sio wadhukurila katika beiti hiyo, muntu sula kwaye kahafidha jisaye fahama beiti hizo. Idhan hapa nukahadani wa anna Muhammadan, Muhammadun Abdullah, yani Rasulullah, ay ni mtume wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Yani ina kwa Muhammad ibn Abdullah, wasfuhu bil ubudiyya, wasifila Mtume sallallahu alaihi wasallam abdun, ay ni mtana wa Mujitu subhanahu wa ta'ala, ay asbaqa wa aqdam. Yani hapa tena nakuonyezani matai wasifila Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ni mtana wa Mujitu, iyo umuhimu ya inayo, yani wasfu al-ubudiyya Mtume subhanahu wa ta'ala, shfakharila iyo. Yani tena anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu. Isa wantu tena wawele namna mbili tena, wamoi tena hawampi Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja ya Mujitu mpelo, hawampi daraja Mujitu mpelo subhanahu wa ta'ala, Mtume Mujitu fanyize sayyid al-awwalina wal akhirin, au tena hawampi. Wako wengine nao wapasile mpaka wafanyize Mtume ni kana Mujitu. Isa awal wao ba wamukhaltani, wao ba mukhaltani, imma au muntu, yani isa kwa isa Mtume sallallahu alaihi wasallam wako wamoyo hadani anna Muhammadan habibullah, habibullah wa Ibrahimu khalilullah, ni khalta, khalta kakhsani hada iyo khilla ni afdal ya chintu, yani ya Mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atahadi inna Allaha ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahimu khalilan. Chiwawe na kwa hada ni Mtume habibullah, kana na mpunguzo daraja ya Mtume ka Mujitu. Mujitu mpelo mfanyizo khalilullah, kasani yawe na kwa hada habibullah. Iyo habibullah ni khalta. Hada Mtume khalilullah. Yani jinsi Mtume Ibrahimu ni khalilullah, na Mtume witu sallallahu alaihi wasallam naye ni khalilullah.
Isa tena usulowani tena si kumuondosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yarfu manzila ya Mujitu mpelo kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Husulowa kachiza mpunguza hakiye ya Mujitu subhanahu mpelo, na kachiza kumzida kumfanya manzila ghaira laiqin bihi fi risala, yani hiyo nayo haijuzi. Mbilize ba haijuzi. Wamoyo hada jafa wal ibtida' fi ddin, yani kwawe na kufanya yani ibtida' fi ddini تتضمن محاذير كثيرة، تتضمن تكذيب يعني قول الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Tambile, isa tena muntu awafanyo bid'a, muntu afanyo bid'a, kana ye nakuhado Mtume Muhammadi takamilisha dini hii. Mukadhibun, yani nakadhiba قول الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام. Kana ye nakuhado o Mtume Muhammadi haisi chintu ba ni jahili. Tambe lasile dini kakisa jisiyo sishifanyize bid'a iyi chinakamilisha. Yani ye ndiye ba umzido Mtume sallallahu alaihi wasallam ka ilmu. Nakufanyeza jisiyo o muntu ufanya bid'a. Ya pili na yataqaddamu baina yaday Allahi wa rasulih. Tambe ni kana nakupito mbele ka Mujitu na mtumewe o muntu nakufanya bid'a. Tambe iyo ndiyo inakizowa tena. Ni taadda hududillah. Tayib, waman yataadda hudud Allahi fa ulaika humu dhalimun. Nakupita mpaka oyo. Chiwaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mbeleke nakupito kuwawe na kuhada Mtume uyu, yani ntakukomeza ba dini i risala. Iyo nayo ni kana we namtando Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya pili tena, jaala nafsahu sharikan maa Allahi subhanahu wa ta'ala. Mujitu hadi, am lahum shurakau sharau lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Subhanallah. Yani yatadammanu anna an-nabiyya jahilan. Kana we nakuhado Mtume Muhammad ni jahili ba isi chintu ba. Dimina iwo huzidoye ka ilmu, kakisa jisiyo min reshere bid'a iyi jisasi kamilisha, yani dini iyi. Kana namtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ndio kuhado Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kharshize ba dini iyi. Tambe, kilahuma qadhun fi haqqi nabii sallallahu alaihi wasallam. Imma kuhada jahili wa imma kharshize risala. Mbilize ba ni qadhi. Mujitu naye mambe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ya tano, yataadda yani ala dini Allahi jalla wa ala. Kana ye nakufanya taaddi dini ya Mujitu. Kasana hada, au qala ma laysa min, yani, shay'un fi shar'i qawlan wa amalan. Chintu suwo sahiha karka shar'a ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, inawe qawli, inawe amali. Iyo tena ni min al-udwan ala shar'i Allah. Kana we nakufanya taaddi ala Mujitu subhanahu wa ta'ala shar'iyya. Imma kuwawe na kuzida chintu takuhadowa karka dini, au imma kuwawe na kupunguza chintu ntakuhadowa karka dini. Izo zonte, yani, ni khalta. Ya sita tena, yuaddu ila inshighali hadha al-mubtadi ila bid'atihi amma huwa mashru'u min al-amal. Chiwawe tena lisele bid'a izo zawe nakufanyo, ni kana we tena takuwa mashghuli na zibid'a izo, takulata dini ya Mujitu, takulata dini ya Mujitu. Kasana hada isa takuwa na muntu chiwaye nakufanywa sunna, watu kada ufanyize bid'a, liani kasana hada waho hisi kwa iyo ni sunna aslan. Hisi kwa iyo ni sunna. Na khonzani tena chitu ya saba, yataadda ala tashattut al-umma wa tafriqihi. Yani kwawe wa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna kuwafarika, nukada wa moyo, nukada wa, au kullu moyo lesele hizbuye. Yani yattakhidhu kullu ta'ifatin manhajan yara nafsahu annahu huwa al-kamil wa ma siwahu yani dhal. Kana we nukada wantu wonte bele ni ndira yitu iti i sura ya mina kimpo bas. Tambe izo zonte haijuzi katika dini ya Mujitu, usula muntu kutahadhara kufanya katika jawabu izo. Idhan kuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na ta'dhimuhu, kumpa haki ya Mujitu subhanahu wa ta'ala mpelo, na chiza kumnakisa, yani kumpunguza chintu, yani Mujitu subhanahu wa ta'ala makamu ya daraja ya mpelo. Ya pili, kachiza kupita mpaka chintu suwo hakiye kuwawe na kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, chintu haki ya Mujitu kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyo yote inakizoa. Tambe Mujitu ade, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat ulaika lahum adhabun adhim. Suloi tena muntu kuwaye na kuwa kinenda Lamna iyo Mujitu hada inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Iyo tena hizbi kwa mini salafi, mini salafia, o kwa hada mini sufi, o kwa hada mini hizbia fulani, mini ikhwani. Hizo zonte taftariqu ummati 73 firqa, zonte fi nar. Hizo zonte hazikinfi. Inasulowa niwe wawe shika kitab Allah wa sunnat an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Iyo ndio manhaj as-sahih. Ya kono make hadithi iyo anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Mtume Isa ni mtana wa Mujitu, na yeye ni mtume wa Mujitu. Jamaa baina ar-risala wa ubudiyya, yani kumanganyize urisala, yani kuwaitumila na ubudia na mtana. Tambile. Idhan khaslatani, yani khisla mbili hizo ni muhimu, angala mtume na mtana wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Idhan tena au Mayahudi yarawna, yani, isa wahu na iwa kwa inakizoa kachiza mpunguza mtume haki ye na kachiza kumpa haki suwa yake nda Mujitu. Mbili hizo jisa wafanyizwa Nasara na Mayahudi. Iyo ndio inakizoa katika dini yetu. Wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha. Alqaha, iyo kalima alqaha mataye Mujitu subhanahu wa ta'ala hadilo kun fayakun, ay an khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala li Isa bi kalimati Allah kun ay fayakun. Kakisa jisio ndio, iyo ndio maana wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, ay Maryama ibnatu Imran, Maryama ibnatu Imran. Wa ruhun minhu, min huna lilibtida, wa minhu yani qawluhu ta'ala, "Wasakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu." Ay ruhun idafatu tashrif, hapa ni idafa yambisiza ina Mujitu subhanahu wa ta'ala, inayo sharafu kulu wa ruhun minhu, ay Mujitu subhanahu wa ta'ala, na kwa hada Mtume Isa alayhi salatu wassalam ni ruhun minhu, idafatu tashrif. Almudafa aynan, yani qaiman binafsihi, mithla baitullah, naqatullah. Tambia hizo zote ni idafatu tashrif. Wa ruhun minhu yakunu tashrifan wa takriman, ni Mujitu subhanahu wa ta'ala mkirimile Mtume Isa. Almudafa tena, iyo mudhafu Mujitu, mara huwa wasfan, yani kalaman lillahi subhanahu wa ta'ala wa izzatan lahu, na mara huwa na makhluqu, ni makhluqu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mithla al-an kwa jannatullah mathalan, tambia iyo, yani janna, iyo ni idafatu alwasf. Tena wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama minhu wa ruhun minhu, wal jannatu haqqun. Ya janna darun a'addaha Allah subhanahu wa ta'ala lilmuttaqin, ni nyumba Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyizo tayari wantu muttaqin. Takusajisio hadwa aljanna. Wa narun darun a'addaha Allahu lilkafirin. Na mulo a'adda Allah subhanahu wa ta'ala wazungu watakuadhibiliwa munta qiyama. Aljannatu wan nar ni chintu yiko isa Mujitu unzilo kasana da Mtume sallallahu alaihi wasallam wene hadithi wene janna na nar, hadithi nyingi zi arureto ka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukamake aljannatu haq wan naru haq. Mujitu hadi adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al-amal. Ay adkhalahu Allahu aljanna. Dukhulu aljanna, ad-dukhulu mutlaqan, lam yusbaq adhab fi haqqi man amana wa amila salihan. Uji hakikishizo fanyizo amali, aminilo Mujitu subhanahu na fanyizo amali salihe, o ungila jannani bila hisabu. Hasabata nono winaye. Kasani hada fanyize amali aina sulo ni muntu tuhakikilo tauhidi, fanyize amali salihe na barete ilmu ye na fanyize amali salihe. Iyo tena huwa ambo ya pili huwa mutlaqu dukhul, yani muntu ni amanile Mujitu lakini fanyize dhambi, matai adhibila ka dhambi ze, kanumake sio ingile jannani, kanumake ingile jannani, Mujitu mafishize ingile jannani. Hadile Imamu As-Safarini, fa in yaqul, wa man yamut wa lam yatub min al-khata fa amruhu mufawwadun lidhil ata, fa in sha'a ya'fu wa in sha'a intaqam wa in sha'a yaghfir wa yajri lahu an-ni'am. Idhan, hiyo ni katika mashiati Allahi subhanahu wa ta'ala. Thumma hadile ala ma kana min al-amal, ay ma kana ya'maluhu min Yani min الابتعاد عن الذنوب والمعاصي وتحقيق التوحيد. Isha shtakureba apa insha Allah biidhnillah, shtakamilisha babu insha Allah darsi inakuyo. Mujiri subhanahu wa ta'ala nashpa ilmi inafi'i na amali ya salihi. إنه ولي ذلك والقادر عليه، وصلى الله على نبينا محمد، وجزاكم الله خيرا.